Na Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Power Request Online TV, ninapenda nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa sababu ametupa uhai, ametupa uzima mpaka kufika katika siku hii ya leo. Tuna kila sababu ya kumshangilia Mungu kwa kila jema analotenda katika maisha yetu. Na nikukaribishe kufuatilia vipindi vyenye matumaini ndani yake, vipindi ambavyo vitakupa mtazamo mpana katika maisha yako ya imani. Tunachofanya katika maisha yetu kwa sasa baada ya dhambi kuingia na kuteka maisha ya watu walio wengi ni kutafuta faraja miguuni pa Bwana. Na sehemu pekee ambapo iko faraja ya kweli ni pale tunapokaa na kunyenyekea miguuni pa Bwana. Hapo tunapata tumaini na ushindi katika maisha yetu. Muda huu tena, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nimepanga kuwa na somo linalosema maombi yabadilishayo. Maombi yabadilishayo. Katika maisha yako unapofanya kitu ni lazima kiwe na impact au kiwe na matokeo mazuri au matokeo chanya. Hapo ndipo utapata tumaini la kuendelea kufanya zaidi ya pale ulipofanya, kwa sababu tayari umekwisha kuona kuna matokeo mazuri na yenye matumaini ndani yake. Unapoomba na kuona Mungu amejibu maombi yako, unapoomba na kuona sauti ya Bwana sauti yako imefika miguuni pa Bwana, hiyo tu inatosha kukutia moyo kwamba kumbe Mungu wangu anajibu pale ninapomuomba. Ni ngumu sana kuomba pasipo kuona matokeo. Kwa kweli ni lazima tuone matokeo baada ya kuzungumza na rafiki yetu ambaye ni Mungu anayetupenda na kutujali. Sasa natamani tuwe na somo hili linalosema maombi yabadilishayo. Maombi ni silaha kubwa sana ya kiroho. Katika maisha ya imani ni kama tuko vitani, na kwenye vita tunazihitaji silaha zitakazotusaidia. Maombi yanasimama kama silaha kubwa sana na yenye mafanikio katika maisha ya kiroho. Na kwa kawaida maombi yaliyoombwa kwa imani yana matokeo makubwa sana kwa yule muombaji aliyeomba kwa imani. Na kuomba kwa imani ni kufanya nini? Kuomba kwa imani, kama jinsi Paulo anavyosema katika kitabu cha Waebrania, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana katika macho ya damu na nyama. Kwa hiyo lazima maombi yaliyo na imani, yaliyoombwa kwa mategemeo kwamba Mungu anasikia na atajibu, haya maombi ni lazima Mungu atajitokeza na kuleta majibu katika maisha yetu. Nataka tumwangalie mtu mmoja ambaye ni maarufu sana katika Biblia. Huyu anaitwa Hezekia. Hezekia ni mmoja katika wafalme waliotawala Israeli. Israeli imetawaliwa na wafalme wengi, takriban wafalme 40 waliotawala katika taifa la Israeli. Na mmoja katika watawala waliotawala Israeli ni pamoja na Hezekia. Sasa tusome kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 37, tutaangalia mstari ule wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo alirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia nyumbani mwa Bwana. Tunaposoma hapa tunapata historia ya Hezekia. Hezekia ambaye alikuwa mfalme na mtawala katika Israeli. Lakini kisa ambacho natamani kiguse maisha yako, nenda mbele kidogo, sura ile ya 38. Inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Isaya anakwenda kwa Hezekia, anaenda kumuona akiwa mgonjwa. Na kwa kawaida tunapotembelea wagonjwa, tuna kawaida ya kuwafariji na kuwapa moyo. Hata kama ukiona huyu mgonjwa hawezi kupona kwa sababu ya hatua aliyofikia, Lakini direct huwezi ukamwambia kwamba utakufa. Tunatengeneza mazingira ya kuwatia moyo na kuwafariji. Lakini tunamuona Isaya anamwambia Hezekia, Bwana amesema unakufa. Tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana utakufa wala hutapona. Huu ni ujumbe ambao Isaya nabii amemfikishia Hezekia. Cha kwanza, Isaya ameenda kwa Hezekia kama nabii. Hajaenda kama mtu wa kawaida, amekwenda kama nabii. Na unaposikia nabii ni mtu anayebeba sauti ya Mungu. Kwa hiyo kwa tafsiri halisi, Isaya alizungumza kwa niaba ya sauti ya Mungu. Na nabii ni mtu anayemwakilisha Mungu kufikisha ujumbe. Sasa Isaya anamwambia Hezekia, Mungu amesema unakufa. Tengeneza mambo ya nyumba yako maana unakufa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, maneno haya si rahisi kihivyo kama unavyoweza kuyasoma. Hebu jaribu kuimagine ni wewe ni mgonjwa, aidha uko nyumbani au uko hospitali. Ghafla anakuja mtu anasema, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeambiwa unakufa. Yaani wewe kwenye huu ugonjwa huwezi kupona. Habari hizi ni ngumu sana kuzipokea na kuzizoea. Ni ngumu sana, ni ngumu. Na huenda huyo mtu ukipona hutasalimiana naye mpaka unakufa. Kwa nini? Kwa sababu alikuja na habari zenye maumivu wakati ukiwa mgonjwa. Lakini Isaya anapokwenda kwa Hezekia, anakwenda kama nabii, na tena anamwambia Bwana asema, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa wala hutapona. Wakati nasoma kisa hiki nikatafakari mambo mengi sana. Mimi nimewahi kutembelea wagonjwa mahospitalini, majumbani, kulingana na kazi ninayofanya, kazi hii ya Mungu. Kwa hiyo ninapata fursa ya kufika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwafariji na kuwaombea watu. Unapofika kwa mgonjwa, jambo la kwanza, mgonjwa yoyote yule unapomtazama lazima ile roho ya kibinadamu inakuja ndani yako. Sasa nikajaribu kufikiri labda nikavaa vile viatu vya Hezekia, mimi ndiyo mgonjwa sasa. Alafu Isaya anakuja anasema Mungu amesema nakufa. Sawa, nimepewa chansi ya kutengeneza mambo, lakini si habari rahisi kama unavyoweza kuzisoma. Lakini je, Hezekia alikubaliana na habari hizi? Tusome ule mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Isaya aliposikia hizi Hezekia aliposikia hizi habari hakutaka kumjibu Isaya chochote, ila alichofanya aligeukia ukutani akamuomba Bwana. Unajifunza nini kwa Hezekia? Cha kwanza, Hezekia alipopokea ujumbe hakuhitaji kubishana na mleta ujumbe, ila alipopokea ule ujumbe akaona mahali pekee pa kuelekeza uso wangu ni miguuni kwa Bwana. Tunajifunza nini katika kisa hiki? Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwenye maisha yako ogopa sana kubishana na kujadiliana na walioleta habari za maumivu maishani mwako. Epuka sana. Usiwe mwepesi wa kuhoji, kuuliza, kubishana na walioleta taarifa zenye maumivu katika maisha yako, kwani kufanya hivyo ni kuendelea kutengeneza maumivu zaidi maishani mwako. Hezekia aliposikia kwamba anatakiwa kufa, yeye hakuzungumza chochote na Isaya, bali alielekea ukutani na neno linasema akamuomba Bwana. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, mahali pekee unapopaswa kuelekeza uso wako wakati wa changamoto yoyote ile ni miguuni kwa Bwana. Usibishane na aliyekuletea habari yoyote yenye maumivu. Usiumizwe na habari zozote zilizoletwa maishani mwako. Ukishapokea taarifa, wewe rudi kwa Mungu aliyekuumba, hojiana naye na zungumza naye. Mstari wa 3, Biblia inasema, akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, Na kutenda aliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Biblia inasema Hezekia akaomba na kulia sana. Najaribu kuangalia kiwango cha Hezekia cha kuomba. Si tu kwamba aliomba, bali neno linasema akalia sana, akamlilia Mungu sana, akamsihi Mungu sana. Mpenzi mtazamaji wa Power Request Online TV, nataka uione hii imani ya Hezekia, imani iliyo kubwa na ya pekee. Akajua anayeweza kunifuta machozi sio Isaya. Isaya amemaliza kuleta habari, ametaka nisikie ujumbe na nimesikia, lakini Isaya hana uwezo wa kunivusha kwenye situation niliyo nayo. Mwenye uwezo ni yule aliyeniumba na kunipa uhai na uzima. Akalia sana. Kwenye maisha yako ni mara ngapi umefikia kiwango hiki cha maombi, kiwango cha kulia, kiwango cha kunyenyekea miguuni pa Bwana, kiwango cha kuzungumza na Mungu kwa muda unaotosha, kiwango cha kumweleza Bwana maumivu unayopitia maishani mwako? Namuona Hezekia akiwa katika maombi serious yaliyomfanya mpaka alie, kwa sababu anajua Mungu atayaona machozi na Mungu ataisikia sauti yake. Mstari ule wa 4, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Biblia inasema Mungu akamwambia Isaya, ni kweli ulipeleka habari mbaya kwa Hezekia juu ya kwamba atakufa, lakini sasa nimegairi. Nenda kwa Hezekia kamwambie yafuatayo: nimesikia maombi yake, nimeyaona machozi yake. Kuna mahali ambapo tukifika, kipo kiwango fulani tukifika, Mungu ana kanuni ya kuona machozi yetu. Sio tu kuona, bali kusikia maombi yetu. Ngoja nikwambie msikilizaji wangu, ukiomba kwa imani na kumlilia Mungu kwa imani, ni kawaida ya Mungu kuona machozi na kusikia maombi tunayoomba. Na Mungu anamwambia Isaya, nenda kwa Hezekia, wewe uliyepeleka habari, nataka wewe peleka habari nyingine za maisha yanayoendelea kwa Hezekia. Wale waliokuletea habari mbaya, baada ya baraka za Mungu maishani mwako, watakuja na habari njema. Usiogope. Maombi yanabadilisha, maombi yanagairisha umauti, maombi yanaleta maisha pale ambapo unapoomba kwa imani na kumuona Yesu katika maisha yako. Macho yako yanamtazama nani unapoomba? Imani yako inamtazama nani unapoomba? Ni kipi ambacho unakiona unapoomba? Unajua, ngoja niwaambie, maombi ni wakati wa faragha kati yako wewe na Mungu. Usiombe juu juu. Kuna watu wanaomba juu juu, dakika mbili tatu wameomba, ana haraka haraka, anaomba huku anasikilizia simu inaita, anaomba huku anawaza kule anakotaka kuwahi. Maombi ni wakati wa faragha, kuzungumza na Mungu katika chumba cha siri cha ndani, kumweleza yale ambayo yanagusa maisha yako. Hezekia akageuka ukutani, akamuomba Bwana sana. Si tu kuomba, akalia. Mara ngapi umewahi kulia unapopita kwenye changamoto? Ni kiasi gani unaguswa na imani unapokuwa kwenye wakati muhimu wa maombi? Maombi yanaweza kubadilisha, rafiki yangu. Haijalishi una maumivu kiasi gani, haijalishi umechoka kiasi gani, haijalishi umesemwa kiasi gani. Acha nikuambie hili, kuna Mungu katika maisha yako. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana kwa wale wamtumainiao Bwana. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao neno la Mungu linasema hautatikisika kabisa. Mtumainie Bwana, acha Mungu awe wa kwako. Maombi yanabadilisha, maombi yanavunja kila nguvu za giza, maombi yanaondoa kila laana, Maombi yanaondoa kila huzuni, haijalishi umetamkiwa mabaya kiasi gani. Maombi yanatakasa na kuondoa chochote kinachoumiza maisha yako. Msikilizaji wangu, yuko Yesu aliyemwaga damu pale msalabani. Yeye anaweza kukukomboa, yeye anaweza kukushika mkono, yeye anaweza kukufariji. Mama, usilie tena, haijalishi umeteseka kwa kiasi gani. Baba, usilie tena, haidhuru umesemwa mabaya kiasi gani. Hao waliosema ni wanadamu, bado iko sauti ya Mungu inayosema, mwanangu, usiogope, nitakushika mkono, sitakuacha. Ahadi ya Mungu ni nzuri, anasema hatatuacha mahali popote. Ndiyo, Mungu hawezi kukusahau, maana amekuumba kwa sura na mfano wake. Maombi yanabadilisha, maombi yanainua, maombi yanaleta tumaini, maombi yanaleta asubuhi palipo na giza. Maombi yanaweza kukufanya jana yako yenye huzuni iwe leo yenye furaha na kicheko. Hebu Bwana akubariki na kukuangazia nuru ya uso wake. Napotaka kukuombea, acha Mungu akabaki kuwa Mungu wa maisha yako. Karibu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninasema asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya fursa na nafasi uliyotupatia. Tumeweza kutafakari neno lako, namna ambavyo unaweza ukabadilisha kifo kuwa uhai, namna ambavyo unaweza ukabadilisha huzuni kuwa furaha, namna ambavyo mikononi mwako hakuna kinachoshindikana katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia uwepo wako katika maisha ya watoto wako. Kuna mtu mmoja ananisikiliza mahali fulani, moyo wake ukiwa umejaa huzuni, maisha yake yakiwa yamejaa mashaka, haoni tumaini, maisha yamekuwa magumu, changamoto zimekuwa ngumu, magonjwa ni mengi, familia hazina amani, watoto hawana ada, watoto hawana maadili. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja ambaye anajikuta katika kilio chochote, mfalme wa amani, naomba nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako katika jina la Yesu. Kama ni baraka, wabariki watoto wako. Kama ni amani, wapatie. Kama ni ushindi, wapatie. Kama ni tumaini, wapatie. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Baba katika maisha yetu. Asante Yesu, kwa kuwa wewe uko pamoja nasi na hujawahi kutuacha hata mara moja. Neema yako yatosha, upendo wako watosha, fadhili zako zatosha, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, amin. Mungu akubariki na kukuheshimisha. Mungu akupe haja ya moyo wako na kutakia baraka uingiapo na kutakia baraka utokapo, katika jina la Yesu, amin.
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby.